Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru ya mkoa wa Arusha ametoa ufafanuzi wa kile ambacho kilienea kwenye mitandao ya kijamii, ikielezwa kuna mwananchi ambaye analalamikia gharama alizotozwa za dawa na sindano na fedha ya kulipia gari maalum la kumsafirisha, yani ambulance, kutoka katika mkoa wa Arusha na kwenda katika hospitali ya Moyo Moi jijini Dar es Salaam. Dr. Alex Ernest anaeleza kwamba mgonjwa huyo hakuweza kuelewa maelekezo ambayo alipewa na wataalamu wa afya kutokea Mount Meru na kueleza kwamba taarifa hiyo ilikuwa ni ya uzushi kwa sababu vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambayo iliripoti taarifa hiyo haikumtafuta yeye kwa ajili ya kupata ufafanuzi sahihi. Na hadi hivi sasa mgonjwa huyo anaendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo ya Mount Meru, na hata kumuona katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni matokeo ya huduma za awali ambazo alizipata katika hospitali hiyo, kama hapa ambavyo anabainisha.
Huduma katika hospitali yetu. Nikiri tu kwamba ni kweli mwananchi huyu alikuja kupatiwa huduma katika hospitali yetu kutokana na changamoto ambazo alikuwa nazo. Na kutokana na changamoto alizokuwa nazo alikuwa anapaswa kupata matibabu ya dharura. Magonjwa ni faragha ya mtu. Sisi tunapo katika utoaji wa huduma tunasema faragha ya mtu sio kitu cha kukiongelea kwenye public, mpaka yeye akuruhusu kuongea ugonjwa wake katika public. Lakini itoshe niwaambie kwamba alikuwa na changamoto iliyohitaji huduma za dharura, na mgonjwa huyu alipatiwa huduma kama ambavyo inatakikana kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya na serikali. Changamoto kubwa iliyotokea ni tafsiri ya kile ambacho ameelezwa na watoa huduma. Kutokana na mwananchi huyu kushindwa kupata tafsiri sahihi ilimpelekea kutoa taarifa zisizo sahihi kwenye vyombo vya habari. Niwaambie tu taarifa nyingi ambazo amezitoa kuhusiana na changamoto yake aliyokuwa nayo, matibabu, ambulensi, vidonge pamoja na mengine vilipotoshwa kwa kiwango vikubwa kutokana na kushindwa kufanya tafsiri iliyo sahihi ya maelezo aliyokuwa ameambiwa na madaktari. Kwanza napenda kujulisha umma, lakini na nyinyi waandishi wa habari, kwamba hospitali haijawahi kuwa na kidonge cha milioni 3.5. Haijawahi kuwa, na niliongea katika interview kwamba hospitali, na narudia kusema hatujawahi kuwa na kidonge ambacho kinauzwa shilingi milioni 3.5. Lakini pili, huduma za ambulance zinazotolewa hapa, tunatoa huduma ya ambulance kupeleka watu hospitali ya kanda na hospitali ya taifa. Kutoa ambulance kutoka hapa kwenda hospitali ya kanda KCMC ni shilingi 60,000. Na niwaambie kati ya asilimia 45 hadi 50 ya wananchi wanakuwa hawana uwezo, tunawapeleka bure. Na kutoa ambulance hapa kuipeleka Muhimbili Dar es Salaam, namaanisha gharama yake ukitumia usafiri wa private ni milioni 1.8 mpaka milioni 2. Hospitali hii inawatoa wagonjwa hapa kwa gharama karibu takriban milioni 1.200,000 kumpeleka mgonjwa mpaka Dar es Salaam. Ambulance hizi ziko centralized. Nikisema centralized, maana yake ambulance haiwezi kuondoka bila idhini ya mganga mfawidhi. Kwa namna yoyote ile hauwezi ukafanya biashara na ambulance, kwa sababu ukifanya biashara na ambulance maana yake unafanya biashara na mganga mfawidhi.
Hospitali. Malipo yote yanapita katika mifumo ya kiserikali, hakuna pesa yoyote inayopokewa mkononi. Mtumishi yoyote anayepokea hela mkononi anakiuka taratibu na tunawachukulia hatua kali kwa mtumishi yoyote yule. Tumeshafukuza watumishi watatu wa dirisha la malipo ambao waliwahi kwa nyakati tofauti kupokea pesa mkononi, kwa sababu ni kinyume na taratibu. Huo ni uhujumu uchumi, kwa sababu pesa hizi ni mali ya serikali na zinapoingia zinaenda Benki Kuu, wala haziingii kwenye akaunti, inaenda Benki Kuu, katika akaunti ya hospitali iliyopo Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu na kurekebisha kwamba hakuna huduma zilizotolewa kwa gharama zilizokuwa zimetajwa. Mgonjwa wetu tulimhudumia vizuri sana na alipata matibabu yaliyostahiki, na kama asingelipata matibabu hayo ambayo ni stahiki kwa kutumia dawa ambazo tulikuwa na uwezo nazo kwa wakati huo na kwa uwezo aliokuwa nao, ndio ambazo zimeleta matokeo chanya. Nipende tu kuambia kwamba bado tunaendelea kumhudumia na anaendelea kupata huduma katika hospitali hii hii. Kama hospitali ingelikuwa ina huduma mbovu, kama hospitali ingelikuwa inatoa huduma, naamini asingeliweza kurudi kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Niwatoe hofu kwamba kwanza niwaambie, tulipata wakati wa kukaa naye alipokuja na tulimuelewesha vizuri, kwa sababu lilikuwa ni swala la uelewa. Tafsiri, alishindwa kutafsiri alichoambiwa, tulimuelewesha akaelewa, tumempatia matibabu na anaendelea vizuri sana. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi ya hospitali ni kuponya. Kazi ya hospitali sio kuua. Furaha ya hospitali ni kuona mtu yuko mzima. Tukimuona mwananchi anasema niliambiwa nitakufa sijafa, like sisi hatuwezi tukapata furaha kwa mgonjwa kufa. Sisi kazi yetu, furaha yetu ni mgonjwa apone kwa matibabu ambayo na kwa kweli maendeleo yake ni mazuri, na nilimhudumia mimi mwenyewe, na mimi ni daktari by professional, kwa hiyo nilimhudumia na niwatoe wasiwasi, anaendelea vizuri, ametupa ushirikiano mzuri kwa maana na anaipenda hospitali yake na anaendelea na kliniki hapa hapa, na dawa ambazo tumempatia kwa kweli zimemuondoa kwenye hatari ambayo alikuwa nayo siku aliyofika. Vinginevyo kama asingepata hayo matibabu, niwaambie ukweli, labda tungekuwa tunaongea taarifa nyingine, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa na tunamshukuru kwa namna ambavyo ameweza kumpigania kwa kushirikiana na wataalamu, kwa kutumia wataalamu waliopo hapa na kuokoa uhai wake. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote. Kwanza, unapopata changamoto yoyote ya kiafya ni vema sana kufika katika mamlaka husika ili uweze kupata taarifa sahihi na changamoto hiyo kupatiwa ufumbuzi.
Okay, kwa maana hiyo daktari, ni kwamba.
Na hii ndo taarifa ya awali iliyotolewa na mlalamikaji huyo ambaye alilalamikia hospitali hiyo ya Mount Meru.
Majina naitwa Noel Cloud Mboya, ni mzaliwa wa Arusha katika kijiji cha Moshono. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko yangu mbele yenu kutokana na huduma mbovu ya afya niliyopatiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Kwanza kabisa, mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya alfajiri, ilikuwa kama saa 10, nilipata changamoto ya kiafya nikiwa nasikia maumivu upande wa kushoto wa moyo pamoja na kutokwa na jasho jingi na kushindwa kupumua. Niliweza kuchukua hatua ya haraka kwa kwenda hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Nilipofika pale niliweza kupokelewa na huduma nilianza kuanza kupatiwa. Huduma ambayo nakumbuka nilipatiwa, kwanza nilichomwa sindano kwenye paja Nikawekewa kanyula pamoja na nikapewa paracetamol ambayo ilikuwa ni IV. Baada ya muda nilipewa vidonge vipatavyo kama 10 vile, ingawa sifahamu kwa majina, vilikuwa vimeshaondolewa kwenye makasha yake. Nikameza, nikaandikiwa kuna vipimo ambavyo natakiwa nichukuliwe, ambayo ilikuwa ni kipimo cha damu, ECG pamoja na X-ray. Walijaribu kunifanyia kipimo cha ECG lakini ilishindikana. Hivyo nilisubiri mpaka asubuhi, akaja nesi mmoja akanichukua akanipeleka kwenye kipimo cha ECG pamoja na kipimo cha X-ray. Nilivyotoka kwenye X-ray bado nilirudishwa kwenye kitengo cha dharura ambako katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Pale kwenye kitengo cha dharura ilifika majira ya saa 2, madaktari wakawa wanapeana zamu. Wakati wanapeana zamu wakawa wanapeana ripoti kuhusu mimi. Lakini wakati wanapeana ripoti walianza kuulizana maswali, huyu mgonjwa anatumia bima au anatumia keshi? Nikaambia mimi natumia keshi. Nikauliza bili yangu ilikuwa ni shilingi ngapi kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa na bili ya 254,000 jumlisha na control number alinipa nyingine nikalipia 194,000. Kwa maana nilikuwa na ndugu zangu ambaye alikuwa ni mdogo wangu, aliweza kuondoka na kwenda kulipa bili hiyo sehemu husika. Nikiwa pale walikuja madaktari. Daktari wa kwanza alianza kuniambia majibu yangu ya ECG yanaonyesha kuwa na matatizo makubwa. Alisema tatizo la kwanza ninalo alitaja ni myocardial infarction, la pili akaniambia na angina pectoris. Daktari wa tatu akaniambia kuwa moyo wangu upande wa kushoto umeanza kufa. Wa nne akaniambia kuwa kuna mishipa ya damu imeziba. Nikaambia nini litakuwa suluhisho la tatizo hili kwangu? Wakaniambia kinachohitajika, unatakiwa utoe shilingi milioni 3.5, tukupe sindano moja na kidonge kimoja. Utoe hela nyingine milioni 2.800 kwa ajili ya kukodisha ambulance ya kukupeleka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam. Nikamwambia kwa kipindi hicho nilikuwa sipo tayari, ila naomba wanipe ruhusa niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari hiyo. Madaktari wale walikataa, wakaniambia ninachohitajika ni lazima nitoe hiyo hela ili niweze kupata huduma. Nikamwambia hapana. Nikazidi kuwaomba na mdogo wangu niliokuwa naye pale akazidi kuwaomba, lakini madaktari wale walikataa kabisa kunisikiliza. Baada ya muda waliniacha, wakamtuma nesi mmoja. Yule nesi alikuja na mfahamu kwa sura, na madaktari vile vile na wajua.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.